Yes, rafiki yangu kwa majina mimi naitwa Justus ama Mulio ya Ruto. Tuko mahojiano about hii politics ambayo inaendelea Kenya. Kuna watu ambao wanasema Ruto one term, kuna wengine wanasema Ruto two term, kuna wenye wanasema Ruto long term, kuna wenye wanasema Ruto hakuna kitu amefanya Kenya. Kwa wewe mtazamo wako kama wewe Gen Z, na kuna saizi vitu yenye inaendelea Gen Z kukata kadi, wewe uko na kadi? Vitu kama hizo ndio tunataka utuambie. Tutaanza na ile ya juu. Wewe kwa mtazamo wako unaona Ruto vitu zenye anaongelea yoyote ni ukweli upande wako ama ni uongo?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Dennis Kipruta.
Yes.
Mkaaji wa Nandi County, lakini kwa upande wa kutafuta natafutia Eldoret. Maoni yangu kuhusu serikali kuu ni kusema ukweli, rais amefanya kazi.
Yes.
Ukicompare hii miaka 4 ama 3 yenye amekaa kwa ofisi, kwa kweli amefanya kazi. Huwa tunasema we give credit wherever due.
Yeah.
Ukiona kwa in terms of infrastructure, tunaona watu wanasemanga wati wamebadilisha Kenya ikuwe construction site. Hiyo ni ukweli. Kwa upande wa ujenzi wa manyumba hizi za bei nafuu amefanya kazi, amefanya, inaonekana. Upande wa uchumi tena imeimarika. Tuseme ukicompare na ile serikali ya ingine ya Uhuru, Ruto amefanya kazi kubwa hata kushinda Uhuru kwa miaka 10.
Na ndugu yangu, kuna kitu ambayo inavuma saa hizi. Kuna watu wenye wanasema vijana wako kadi, na hiyo nini ya niko kadi imeletwa na hiyo sekta ya kina Sifuna, na mambo inasemekana saa hizi watu wenye wanasema wote wako kadi, jinsi hiyo ni kura ya kina Sifuna, upande wa kina Sifuna. Kama wewe ungesemaje nyinyi jinsi ambayo mna support William Ruto?
Kwanza ni kucorrect hiyo mpango, hiyo mfumo wa Niko Kadi ni mfumo wa vijana, si ya kisiasa.
Yes. Yes.
Hata juzi kuna vijana wamesema hii mfumo si ya kisiasa, hii ni mfumo ya vijana, wameamua peke yao, wamejitolea, wameamua kupiga kura. Mimi pia niko kadi na mimi siyuko kwa hiyo mrengo ya kina Sifuna, na ukweli na support uongozi wa vijana, lakini kwa upande wa kina Sifuna bado bado. So for me niko kadi, lakini hiyo ni mfumo wa vijana, ni vuguvugu la vijana wameamua tukue kadi ndio tujitegemee, ndio tujitetee, tukue na nguvu hata sisi ya kuchagua viongozi.
So unamaanisha kwamba kukua kadi si lazima, si ati inamaanisha uko upande wa opposition ama upande wa serikali. Ni wewe itafika wakati wa kupiga, wewe mwenyewe uta decide kama ni kwa Ruto ama ni kwa opposition, si venye inasemekana saa hizi. Asante sana ndugu yangu.
Kwa upande wa Niko Kadi, hiyo ni mfumo wa mtu binafsi, si ya kisiasa.
Yes. Yeah. Na hii maneno ambayo watu wanasema kupata hii pesa ya Nyota, ulipata?
Si kupata sababu si ku apply.
Au ku apply?
Si ku apply.
Na the way uko na vijana Gen Z rika yako, ushaiulizia ukaambiwa kuna wenye walipata?
Kuna wenye walipata 22,000 na nasikia 3,000 iliwekwa kama savings.
Yes.
Hiyo ni phase 1. Phase 2 nasikia kuna inakuja tena hivyo hivyo venye ilikuja ile ya kwanza.
Yes.
After wameona jinsi umetumia ile phase 1, wanakuja wanakuongezea hii ijayo 50,000.
Yes. Yes. So unatuambia kwamba na unatuhakikishia unasema kwamba uko kadi, lakini wewe kura yako utapea serikali.
Napea serikali.
Asante sana. Asante sana ndugu yangu kwa maoni yako. Tumependa venye umejieleza na Wakenya hope wamekusikiza. Unajua sisi hatupendangi uvumi, mara huyu anasema hivi, mara huyu anasema hivi, lakini wakati nyinyi wenyewe mnajieleza kama Gen Z, mnasaidia Kenya pia kujua ukweli wa mambo. Asante sana ndugu yangu.
Sasa unajua mi ni mtu wa tutam baba.
Yes. Yes.
Mimi nataka niseme hivi. Ruto saa hii unajua hautajua ama amefanya kazi, utajua wakati ametoka. Unafaa uangalie affordable housing zenye amefanya. Unafaa uone ile manufaa yenye amefanya kwa hii nchi. Na ni president, hata tukimkataa hata tusimkatae bado ni president wetu. Mimi nasema hivi. Mi ni Mkamba sikatai. Nataka niambie Kalonzo aache kukaa pale nje, aingie ndani, aingie ndani.
Yes.
Sasa ukienda sehemu kama ya Mwingi hakuna barabara, si ati ni uongo.
Yes. Yes.
Sasa ukikaa opposition hiyo miaka yote kutoka wakati uliingia kwa serikali, Hakuna maendeleo yenye inaenda huko. Si uingie kwa mafuta. Eh? Vyenye mwenzangu anasema ati inzi anakufia kwa maziwa, hata wewe ukufie hapo ndani. Mimi yangu ni hiyo yenye nilikuwa nataka kusema, ni hivyo, yangu ni hiyo. Sasa unajua mimi ni mtu wa tutamba.
Yes. Yes.
Mimi nataka niseme hivi. Ruto saa hii unajua hautajua ama amefanya kazi, utajua wakati ametoka. Unafaa uangalie affordable housing zenye amefanya. Unafaa uone ile manufaa yenye amefanya kwa hii nchi. Na ni president, hata tukimkataa hata tusimkatae bado ni president wetu. Mimi nasema hivi. Mi ni Mkamba, sikatai. Nataka niambie Kalonzo aache kukaa pale nje, aingie ndani, aingie ndani.
Yes.
Sasa ukienda sehemu kama ya Mwingi hakuna barabara, si ati ni uongo.
Yes.
Sasa ukikaa opposition hiyo miaka yote kutoka wakati uliingia kwa serikali, hakuna maendeleo yenye inaenda huko.
Miaka 40.
Si uingie kwa mafuta.
Miaka 40.
Eh? Vyenye mwenzangu anasema ati inzi anakufia kwa maziwa, hata wewe ukufie hapo ndani. Mimi yangu ni hiyo yenye nilikuwa nataka kusema, ni hivyo, yangu ni hiyo.
Kwa majina ni Josephat, kwa majina ni Josephat Maina kutoka Mlima Kenya, kaunti ya Nyandarua, kwenye kulikuwa maneno jana, na sana sana yenye imefanya nije kuongea hapa ni kuhusu hiyo maneno, haikunifurahisha hata kidogo.
Ongea, ongea.
Hiyo kiongozi anajiita wa DCP aliongea baya, na mimi naona yenye yeye hakuna kitu aligain, yeye ni marana alijiongezea. Hiyo marana alijiongezea itamfanya maneno, sababu kiongozi wa nchi Rais William Ruto, na sio yeye, kuanzia Jomo Kenyatta, Rais Moi, Mwai Kibaki, Uhuru Kenyatta na sasa Ruto, ni viongozi huwa wanateuliwa na Mungu. Na ndio tunasemaga mtu tunaimbaga wimbo Bwana wa majeshi ainuliwe, Bwana wa mabwana.
Ainuliwe. Yes.
Mabwana ni nani? Ni viongozi wa dunia, ama mfalme wa wafalme. Wafalme ni wafalme wa dunia. Kwa hivyo mfalme wote hiyo wa dunia ameteuliwa na Mungu. Sasa mtu kama Gachagua kuja kumkemea mbele ya watu hivyo ilikuwa baya sana, na hiyo sio maneno, sababu yeye ni marana alijiongezea. Marana yenye Gachagua alijibebea ni mingi sana, na hakuna wakati atafaulu. Na hiyo watu wanasema atauga wagombee urais, hata itakuwa aibu sana, sababu ataaguka baya sana. Akiuka Kalonzo ataaguka, ause Matiang'i ataaguka,
Yeah. Auze Sifuna.
auge Sifuna ataaguka, itakuwa marana. Jamaa aliongea baya, na mimi nikiwa kama mtu wa Mlima Kenya nikaona yeye ametutenganisha na wengine. Amefanya mlima ni kama mali yake, na ni kama hiyo ni jibo, hata sio jibo, ni kama nchi tofauti. Ni kama nchi tofauti. Na mimi naye nikiwa hapa Rift Valley nafanya biashara zangu, mtu hapa wa hapa na mwingine si ataniambia wewe rudi kwenyu. Rudi kwenyu huyo mlima kwa hiyo Gachagua. Aliongea baya sana kuhusu hiyo maneno ati kusemaga nini? Ate mgeni ni mtu, alikuwa hiyo anaongea na Kikuyu. Ate mgeni ni roe. Mgeni ni mto. Kufanya sasa yeye ni mgeni yeye naye anaenda na nini, na yeye ndiye kiongozi wa nchi.
Anaenda.
Anamuita mgeni kwa mto, kwa nini yeye ndiye kiongozi?
Na ni president wa nchi.
Na ni wa nchi. Alafu kusema kunitenganisha na hawa watu ni kama kukata mti ya mgumo na wembe. Sasa hiyo ni kusema nini? Sababu huko ni kwake. Huko ni kwake. Mimi naweza mwambia Gachagua, Rais Ruto hategemei hiyo kura mlima peke yake. Hata yenye anategemea mlima ni kidogo sana. Sababu mimi nikijua ile kura Rais Ruto atasoa hii Rift Valley, watashangaa.
Yeah.
Watashangaa.
Yes.
Ile Rais Ruto kura atasoa hapa Western, watashangaa.
Yes.
Ile atasoa hapa nini Nyanza, Luo Nyanza, watashangaa.
Nyanza watashangaa. Yeah.
Ile atatoa Coast, watashangaa.
Yeah, watashangaa.
Yenye atatoa Nairobi, watashangaa.
Watashangaa.
Alafu hiyo mlima tuseme hapo, mimi hapo kwenye walikuwa jana ndio nyumbani. Mimi hapo Ol Kalou kwetu ni Bere, kwetu ni Kipipiri. Kwenye kuna wakisho na Wanjiku Muhia ako anakuwa pande hiyo ya kina Gachagua. Pande hiyo sisi sijui maneno yake sana, lakini najua hiyo mlima Kenya mahali tutachukua kura, Rais Ruto atapata kura ni kuanzia Kirinyaga, Embu, Meru, Tharaka. Hiyo na hiyo ni zaidi ya milioni ngapi? 3. Kwa hivyo hata sisi tuko na kura mlima, Rais Ruto wako na kura hiyo mlima.
Yeah. Yes. Yes.
Sasa hiyo Kwanza hiyo jambo itaibisha hiyo Gachagua baya sana. Itamwaibisha vile aliaibika mbele. Vile mbele aliaibika, agoje kuaibishwa hivyo. Mimi hiyo jambo haikunifurahisha hata kidogo, na nimeona yeye amejiongezea maraana. Na hakuna, na sasa niliona wenye anategemea wa muunge aliwapotezea max kabisa. Sasa mtu kama Matiang'i ajipange upya. Kalonzo ajipange upya sababu hakuna nini kwa ile matamshi ya Gachagua anaongea inawapotezea. Inawapotezea, hakuna kujenga, inawajenga. Hiyo ni kuangusha, inawaangusha. Matamshi ya Gachagua inawaangusha, inawaangusha kabisa. Mimi yangu nimefikisha hapo.
Iko sawa.
Bunge power. Bunge power. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Richard Rotara. Mimi ni kiongozi kutoka Kipkenyo Ward ambaye ako na nia ya kwenda kuwania 2027 mara ya tatu Kipkenyo Ward. Pia mimi ni chairman ya ODM in Uasin Gishu. Kapseret Sub County, hapo ndio niko. Kuna mambo mbili tatu nataka niongee. Mimi ninapoongea niko kwa ofisi ya ODM na sitaki niseme niko mlengo wa two term ama niko mlengo wa one term because niko kwa ofisi, na vile niko bado kwa ofisi ndio tunaendelea kuchangamusha maneno ya political ODM. But I want to tell you, my fellow ODM members, tukifika mwezi wa 11 ODM inaenda kuwa kitu moja, because hapa tuko broad based government and you know that. Hatutaki tuanze mimi kama kiongozi ambao niko kwa ofisi sitaki nitamke maneno ambayo haipo. Kitu cha kwanza nataka kukasifu, niliona kwa runinga ambayo matamshi ambayo alikuwa kwa Masisi si mzuri. Hata kiongozi ambao tumemweka kwa, si ni sisi tulimweka ama hatukumweka, anafaa kuheshimika mpaka 2027, anafaa kuheshimika, hafai kukejeliwa. Hiyo ni jambo la kwanza. La pili, hata kama tuko kwa broad based, tuko kwa one term na tuko kwa two term, wale viongozi both sides na wahamasisha kwamba tuheshimiane, tuheshimiane, tusije tukaanza kukechelia wengine ambao bado wako so long as wale ambao ODM wasema two term na one term, so long as unatamka ODM, still tuko mama moja ama namna gani? Because ikiwa kama wewe inakuuma usiende kwa two term. Ukisikia ni one term usiende kwa watu wa one term, because kila mtu ako na rights zake ama namna gani? So na wale wengine ambao walienda kupiga mwingine, hatujafika hapo. Especially kama mimi nasema tuko kwa mzee mahali alituacha, kwa hivyo tuko hapo, lakini naambia wale msikuwe na hasira, sisi ni mama moja, msikuwe na hasira. Na hao wengine ambao wanasema ni sisi ni Sifuna, msikuwe na hasira kwa wale wengine, sisi ni mama moja, ni baba moja, mbele tunaenda kukutana. Kwa hivyo tutaongea kitu ambacho kiko. Kwa hivyo wananchi wenzangu, tusikuwe na hasira. Unajua wanasiasa sisi tunawaleta karibu, mnaona kana kwamba tunakosana. Uongo, uongo. Especially tuseme for example, wale watu ambao wanaletea nyinyi uhasama chini juu, usiku wanakula pamoja nyama kwa hoteli ile kubwa kubwa, wanakula pamoja, lakini ikifika kwetu hapa tunataka kuwe na uhasama, mimi na wewe. Watu wanaelewana my friend. Saa zile amemtusi kwa media kama saa hii, ikifika jioni anamwambia unaona vile nimekufanya, na yeye anasema na mimi kesho niko mahali fulani. Kwa hivyo wacha niambie wananchi, msikuwe na hiyo uhasama. Mwananchi Mwanasiasa yoyote mwenye atakuja atienda ulenge yule, wachana naye. Asanteni sana.
Thank you so much.
Mimi niingie kwa ulingo.
Simama hapa.
Acha nijaribu kukupea akili. Unajua hapa tunakuja kufunzana, si kupiga kelele. Kwa sababu hutaki kujua, acha nikwambie. Huyo president wako mwenye unasema Ruto anaweza convince tu watu wajinga wenye wanaishi huko reserve na hizo maji na hizo barabara unasema. Lakini mtu mwenye umekaa town kama wewe haungekuwa unaongelea vitu za ujinga kama hizo.
Huyu ako town.
Kwa mfano, ukisema maneno ya soko, one challenge hapa Eldoret, niambie soko ya Eldoret iko wapi? Sema tu vile ukiwa hapo.
Tumpatie microphone ajibu.
Si nimekuwa namuuliza kama nimesimama hapo.
Leta nikujibu.
Haya, acha nikuja hapa.
Leta nikujibu.
Hebu ngoja, hebu ngoja.
Ameuliza swali tumjibu.
Hapa Eldoret unafaa ujue unasifu masoko ya huko kwenu vijijini wakati, si ngoje nimalize.
Si leta tukujibu.
Wakati huyo president yako amekosa kudeliver soko hapa Uasin Gishu.
Ah, hii swali ni yetu si yenyu.
Nikuambie nini? Especially hapa Huruma. Unajua wewe pengine ni haya akili yako mingi, ukiangalia hapa Marinada utafikiria hii ni soko. Hapa Marinada hakuna soko kama hujui. Hapa Marinada ni kibanda ya mama mboga. Kwa nini nakuambia hivyo?
Natakana tupatie tujibu.
Gunia la kushukisha hata nisema hata nini mboga peke yake, lori haiwezi simama hapo. Ukisimama hapo unashikwa kwa sababu hakuna space hapa mahali. Alafu wewe unajipiga kifua, Ruto amekujengea soko.
Leta tukujibu.
Second,
Si leta tujibu hiyo swali ndio uendelee.
maneno yenye unasema maneno ya maji. Unajua kama ungekuwa na akili timamu haungeongelea maneno ya maji. Mimi tangu nizaliwe sijaiona maji imepanda. Sasa wewe kama unalipanga maji kwa plot, unalipa maji pesa ngapi?
Hii ni city.
Ngoja, maji hapo kitambo,
Imebadilishwa, imekuwa
mimi kama mimi kwangu maji ningelipanga 300 shillings per month. Hiyo ni maji yenye natumia. Sasa hii nalipa maji 3500. Rate ya maji imeenda juu. Alafu mtu anakuja ananiambia Ruto ametusaidia maji. Ni maji gani amekusaidia? Tukuje upande ya stima.
Speak out. Peana.